Iliyovunjika na moyo uliovunjika na kupondeka, Ee Mungu hutaudharau. Yaani Mungu hatadharau moyo na roho na nafsi iliyovunjika na kupondeka, moyo iliyonyenyekea mbele za Mungu. Jifundishe tu kunyenyekea mbele za Mungu. Jifundishe tu kuanguka miguuni pake. Jifundishe tu kumwabudu Baba. Jifundishe tu kumshukuru Mungu. Jifundishe tu kumtolea dhabihu ya shukurani, ambaye ni mwili wako, ambao ni ibada yenye ambayo imekamilika na iliyo hai, ambayo itakayompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haitajalisha Mungu ama hatapendezwa na Mungu sana ukuje na dhabihu yako iliyo nono, labda umekuja na bahasha kubwa sana, ama umekuja na kondoo wako amenona sana kumchinjia Mungu, lakini roho yako iko mbali na Mungu, ama roho yako imejaa majivuno, imejaa kiburi, imejaa kujiinua, imejaa majigambo. Mungu hataipendezwa na hiyo sadaka. Mahali pengine Yesu akasema ya kwamba ukiona uko na kitu juu ya ndugu yako, umekosana na hamjaelewana, na umekuja madhabahuni kutoa sadaka yako, basi iweke hapo kwanza, urudi ukafanya upatanisho kati yako na ndugu yako, ili ukaweze kuja kunitolea hiyo sadaka, nikaweze kuipokea hiyo dhabihu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni kuonyesha vile Mungu hayuko after vitu za material kama dhabihu ya kumtolea, bali ako after roho yako. Mungu anatamani roho yako, anatamani hiyo moyo wako, anatamani hiyo shukurani yako, anatamani hayo matendo yako yawe ni mazuri yatakayompendeza Mungu. Ndiyo anasema ni dhabihu iliyo hai na yenye kumpendeza. Maana hizo sadaka zingine tunamtolea ni zile ambazo zimekufa, lakini sadaka iliyo hai ni mimi na wewe, ambayo tunaweza tukamwimbia, tukamrukia, tukamsifu, tukamtukuza, tukamwambia sifa zote ambazo ametufanyia ndani ya maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndiyo kitu ambacho Mungu anataka siku ya leo na anapendezwa nacho, na anataka sisi sote tukaweze kufanana kama jinsi mapenzi yake yanavyosema katika maandiko asubuhi ya leo. Si tujihoji tu jameni, wapendwa, tujihoji tu, uangalie, uchunguze nafsi yako, angalia tu njia zako zile unapita, angalia yale matendo yako unafanya, angalia yale maneno unazungumza, angalia yale mambo unaambia watu, angalia kile kitu unasikiliza, angalia kile kitu unafikiria kuhusu ndugu yako ama kuhusu Mungu. Je, hiki kitu ni dhabihu ya kumpendeza Mungu? Je, hii ni shukurani? Ni dhabihu ya shukurani iliyo hai? Haya maneno ninayoyaongea yanamtukuza Mungu, yanamuinua Mungu, yanamsifu Mungu, yanamwabudu Mungu, yanamuinua ama ni ya kumkejeli? Ni ya kuinua watu nafsi zao ama ni ya kuwavunja moyo? Ni ya kubariki watu ama ni ya kulaani? Ama ni ya kusingizia uongo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ndio dhabihu ambayo iko safi na iliyo hai, ambayo Mungu anapendezwa nayo siku ya leo. Tujihoji tu jameni, na kutoka siku ya leo tukaweze kujirekebisha. Kama unajua ya kwamba mienendo yako haijakuwa mzuri, kama unajua ya kwamba hujakuwa ukimshukuru Mungu, si umshukuru tu kwa sababu hata kwa ajili uko hai, hujalazwa hospitalini, au hata kama uko mgonjwa uko na nguvu at least ya kutembea, umefika katika nyumba ya Mungu. Ni Mungu amekuruhusu, ni Mungu amekuwezesha, ni Mungu amekupa huo uwezo. Maana saizi kuna mtu mahali amelala kitandani, hawezi kujiinua, hawezi inua hata mkono, hawezi amuka aende kujisaidia, hawezi akaenda bafu kujiosha, hawezi akainua kijiko hivi chakula akaweza kujilisha. Bwana asifiwe sana. Lakini mimi na wewe tuko na nguvu ya kushika kalamu tuandike. Unaweza shika kijiko uchote chakula ukule, unaweza shika kikombe cha chai ukunywe, unaweza ukasalimia mtu, Unaweza inua jembe uingie shambani ukalima, unaweza ukatembea kwa miguu yako kwa masaa mawili, matatu, manne, ama hata kama ni dakika 30. Uko na nguvu na uko na uwezo. Mshukuru Mungu kwa hilo. Usiangalie mambo makubwa ambayo haujatendewa. Angalia tu yale madogo ambayo ni ya kawaida Mungu amekufanyia. Angalia yale madogo ambayo Mungu amekufanyia. I'm very sure sisi wote tuko hapa mahali hapa siku ya leo. Asubuhi tumekula tukitoka kwa nyumba, na jana usiku hatujalala njaa, na si kwa uwezo wetu, ni Mungu ametupatia. Lakini kuna mtu pahali jana alilala njaa na asubuhi ya leo ameamka kwa hivyo, hata maji ya kunywa labda hana. Lakini wewe na mimi maji tuko nayo tele, chai tumekunywa asubuhi, sapa tulikula jana, na hata unajua ukirudi kwa nyumba ulibakisha kiporo unaenda kumalizia, ama uko na unga utaenda kupika ugali. Si umshukuru tu Mungu. Si kila mtu ako na neema kama hiyo. Kuna mtu anaomba tu hata mahali saizi apewe tu 50 bob, akule tu sahani ya githeri, ama tu anunue maziwa tu kikombe moja tu apike chai. Lakini wewe hauombi Mungu hivyo kwa sababu umepewa hiyo. Ama kupata kwako kikombe moja ya maziwa si shida. Kupata unga kilo moja ama mbili kwako si shida. Ni Mungu amekuwezesha. Ni Mungu amekuinua viwango vingine. Ni Mungu amekupatia huo uwezo wa kupata kile ulicho nacho. Ni Mungu amekupatia uwezo ya kufanya hiyo kazi unafanya. Ni Mungu amekupatia uwezo ya kupata utajiri ambao umepata. Ni Mungu amekuwezesha kujenga hilo boma lako nzuri na hilo shamba ambalo uweza kununua, kwa sababu ni Mungu alikuwezesha. Ni Mungu amekuwezesha kuweza kupata hao watoto ambao Mungu amekubariki nao. Ni kwa neema tu, ni kwa nguvu zake, ni kwa uwezo wake. Kwa hivyo ukianza kumshukuru Mungu ambaye ni dhabihu nzuri ambaye inapendeza Mungu na ni dhabihu iliyo hai, chunguza maisha yako yote kila pahali. Hakuna pahali ninaumwa, sina udhaifu, mimi si kiwete, niko na nguvu. Mungu amenipa mke, Mungu amenipa mume, Mungu amenipa watoto, umenipa mahali pa kulala, sijalala kwa street, sijakosa mahali pa kulala, sijakosa rent, sijafungiwa nyumba, sijalala njaa, sijapata na ajali, sijagonjeka. Mambo kama hayo tunafaa kumshukuru Mungu. Si kawaida mpendwa, si kawaida, si kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
I'm very sure saizi ukiweza kuenda kutembea kule Kenyatta, kuna mtu saizi ombi lake tu ni aweze kupona tu, akaweze kujitembeza na miguu yake, akaweze kuja kanisani tu kumshukuru Mungu, akaweze kumtolea hata dhabihu, lakini hana hiyo uwezo. Kuna mtu ombi lake tu saizi amelazwa ni awezeshwe tu, yani apate tu nguvu hata ya kufungua kinywa chake aweze kuomba ama kuweza kushukuru ama kuongea tu. Lakini mimi na wewe tuko na uwezo, mdomo inaweza ongea, ulimi unaweza ukanena, tuko sawa, miguu yetu iko sawa, tuko na nguvu kila pahali. Lakini hatuna ule ufahamu ya kwamba tunafaa kumshukuru Mungu. Okay, hatukuwa tunajua, lakini sasa tumejua. Ni Mungu ametuwezesha, ni Mungu ametubariki, ni Mungu ametuinua, ni Mungu ametufikisha hapa tulipo. Ni Mungu ametubariki na kila kitu ambacho tuko nacho. Ati anapendezwa na moyo ambao umenyenyekea, moyo umevunjika na roho imevunjika. Moyo wa kunyenyekea mbele zake unakuja kurudisha shukrani. Jinsi alivyoponya watu 10 wenye ukoma, mmoja tu ndiye alirudi na akamwambia, kwani hamkuponywa mkiwa 10? Huyo mmoja mwenye alirudi ndiye alipokea uponyaji wake kabisa. Wale wengine 9 hatujui venye kulienda. Si siku ya leo tufanyike tu, yani tuige mfano wa yule mmoja alirudi kwa Yesu na kumwambia Bwana ni asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani usio unaamka asubuhi unaona ni kama ni kawaida.
I'm very sure jana tulilala wengi, lakini leo hatukuamka zote. Kuna wengi walikufa tu katika ule usingizi. Kuna wengi huo usiku tu walikimbizwa hospitalini.